بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا سيدي يا ابن رسول الله، صلى الله عليك وعلى المستشهدين بين يديك. ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من اعتصم بكم. يا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ikhwani, leo ni Ashura. Tuko hapa tukikumbuka Ashura. Ashura tunayoikumbuka ni Ashura ya tukio lililotuka mwaka wa 61 Hijiria. Ashura tunayoikumbuka ni Ashura aliyo itolea habari Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ashura ya kuuawa mjukuu wake al-Imam Hussein alayhi salam. Ashura tunapoiuliza Ashura na kutaka kujua Ashura, mara nyingi jawabu liko pande mbili, na ndio pale tunapotatizika Waislamu, tukawa hatujui nini Ashura, kwa sababu kuna Ashura mbili na Muislamu akashindwa kushika Ashura ambayo kwamba atakikana ashike ni ipi. Ipo Ashura kwa mtazamo wa Banu Umayya. Tunapowazungumza Banu Umayya, tumzungumza Abu Sufyan, tumzungumza Muawiya, wama adraka mal Muawiya, tumzungumza Yazid bin Muawiya na khilafa ya Banu Umayya kwa ujumla. Muawiya kile ambacho kwamba alichokifanya katika Uislamu, akirithi misimamo ile kutoka kwa baba yake Abu Sufyan. Filosofi mmoja Mjerumani asema hii dunia na siasa ya dunia na hizi chuki za kuuchukia Uislamu, wale wasioupenda Uislamu walikuwa wachonge sanamu la dhahabu la Muawiya, kwa sababu Muawiya amewatumikia vya kutosha. Lau si Muawiya, dunia nzima wangekuwa ni Waislamu.
Asema lau si Muawiya, Europa nzima ingekuwa ni Waislamu, lakini Muawiya amewasaidia kuvunja vunja Uislamu. Yazid ibn Muawiya ndo alomuua al-Imam Hussein. Sasa hawa wana tafsiri ya Ashura, wana maana ya kuizungumza Ashura. Banu Umayya wametawala wakiwa ni makhalifa, wanaitwa ni makhalifa wa Uislamu zaidi ya miaka 80, wakimtukana Ali ibn Abi Talib, wakitukana familia bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ashura ya muhusu al-Imam Hussein, wategemea Banu Umayya watatoa tafsiri gani ya Ashura? Leo ukisoma vitabu vya Kiislamu kwa kufuata mrengo wa Banu Umayya, tuambiwa Ashura ikatungiwa mavisa vikubwa vikubwa. Ashura ndo siku moto anamrudi kumchoma Nabii Allah Ibrahim, ulizimika Ashura ili watu wafurahi. Ashura ni siku ambayo kwamba safina Nuhu ilitulia baada ya ile gharika, gharika ilimalizika na safina ikatulia siku ya Ashura. Hii ndio tafsiri ya Banu Umayya. Ashura ndio siku aliokoka Nabii Allah Isa na msalaba. Ashura ndio siku alozama Firaun. Ashura, Banu Umayya watuambia kwamba siku ya Ashura ndo siku ya tawsiatul iyal, kuwakunjua familia, kuwafurahisha familia, familia wafurahi. Ni siku ina baraka kama mtu atafunga kwa furaha, sio atafunga huzuni, atafunga furaha. Hiyo ni tafsiri ya Banu Umayya, na ndicho Waislamu waliobeba mrengo wa Banu Umayya wanachokiamini. Wanafunga furaha ya Ashura, lakini ya Banu Umayya, sio ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanafurahi Ashura, sio kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwa Banu Umayya. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini unapokuja kwa Ahlul Bait alayhimus salam, natawaeleza Ahlul Bait ni nani. Wao Ashura ni siku alouawa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imam al-Husayn. Kwa hiyo ni siku ya msiba, ni siku ya huzuni kwa maimamu, kwa mashia wa maimamu. Ni siku Ashura, maimamu wanatufundisha ni siku yatakikana mfuasi wa maimamu asiende hata kufanya haraka za kutafuta riziki yake. Ni siku ya huzun, abaki na huzun, asishughulike na lolote la kidunia. Ashura, maimamu wanatufundisha ni siku ya kusimamisha misiba, msiba wa al-Imam al-Husayn, kama tunavyosimamisha misiba ya vipenzi vyetu. Ni siku ya kuambizana adhama Allahu ujurana bimusabina bil-Husayn alayhi salam wajalana wa iyyakum min at-talibina bithari ma waliyihi al-Imam al-Mahdi min ali Muhammadin alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad ali. Hii ndo Ashura ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndo Ashura ya maimamu, wafuasi na makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein. Sasa unapoishi na Ashura mwezi 10 Muharram, lazima ujue Ashura yako unaichukua wapi. Unaichukua kwa Bani Umayya au unaichukua kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kizazi chake.
Hii ni Ashura. Ni nani al-Imam Hussein? Na kwa nini tumhuzunikia kiasi hichi? Kwa nini tumkumbuke kwa ukubwa namna hii? Kwa nini? Pia vile vile tunapouliza ni nani al-Imam Hussein, pia ziko tafsiri mbili. Moja hiyo hiyo ambayo kwamba iliyotengenezwa na Banu Umayya, na tafsiri ya pili iliyotengenezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumzungumza al-Imam Hussein alayhi salam. Al-Imam Hussein, kwa jawabu la kwanza la Banu Umayya na kila ambaye kwamba anayefuata Banu Umayya, yeye anatosheka na kumzungumza Hussein kwamba tu ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Sasa nenda kumsomea Ali ibn Abi Talib kwa Banu Umayya ni nani? Ali ibn Abi Talib amelaaniwa na Banu Umayya zaidi ya miaka 80. Alaaniwa kwenye mimbar za Kiislamu, alaaniwa mpaka kwenye mimbari ya Mtume Madina. Banu Umayya hao wao ndio waliomuua al-Imam Hussein, na ndio wanatoa tafsiri al-Imam Hussein kwamba huyu ni mtoto tu wa Ali ibn Abi Talib. Lakini twendeni tumuulize Mtume ni nani al-Hussein. Twendeni tumuulize Mwenyezi Mungu ni nani al-Hussein. Tujibiwe na Mwenyezi Mungu, tujibiwe na Qur'ani, Hussein ni nani? Twendeni tukasome nusus, tuisome Qur'an. MC wetu, msimamizi wetu, mara nyingi sana amerudia hili neno katika majlisi ya leo. Yale alokuwa ayazungumza ndo tafsiri ya al-Imam Hussein kwa Mtume, ndo tafsiri ya al-Imam Hussein kwa Mwenyezi Mungu katika Qur'an, ndo tafsiri ya al-Imam Hussein kwa wale vipenzi halisi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Tumesomea aya ya 23 suratu Shura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul, sema e Muhammad, la as'alukum, waambie watu wako, la as'alukum ajran, mimi siwataki ujira kwa kazi mnayoifanya. Swali hili mitume takriban wote wameulizwa swali hili. Swali hili mitume wote wameambiwa wawaambie watu wao kwamba hii kazi ninayoifanya sitaki ujira kwenu nyinyi, ujira wangu uko kwa Mwenyezi Mungu. Nenda kasome aya nyingi zinazowazungumza mitume, uangalie mitume watakaowalipwe nini na watu kwa kazi wanayoifanya ya utume. Wengi walifundishwa nyinyi, ujira wangu uko kwa Mwenyezi Mungu, na ndio mitume wote walizungumza maneno haya, ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Mtume aliambiwa nini? Mtume aliambiwa awaambie watu wake, atuambie sisi, mimi na wewe, amwambie kila Muislamu kwamba la as'alukum alayhi ajra, sitaki ujira kwenu nyinyi, illa almawaddata fil qurba, ninachokitaka ni mapenzi ya kupenda watu wangu wa nyumbani. Ndio ujira wa kumlipa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla hata ya kusema lolote, ujira tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu wa kumlipa mtume ni kuwapenda Ahlul Bait, ni kuwapenda dhuria wake, ni kuwapenda watoto wake, akiweko al-Imam Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tunapokuja kutaka kumjua ni nani al-Imam al-Hussein, Al-Imam al-Hussein ni katika wale watu ambao ni lazima tuwapende, ndio yawe malipo ya Mtume sisi kumlipa kwa kazi na neema aliyotuletea ya Uislamu. Sasa je, Bani Umayya walimlipa Mtume ujira wake kwa kazi aliyoifanya? Je, Ashura unapoifanya kwamba ni ya furaha, Ashura ni ya kufurahi, ukawa wewe huhuzuniki kwa kuuawa mjukuu wa Mtume, je, utakuwa umempendeza Mtume? Utakuwa umemlipa Mtume? Tunaposikia kwamba al-Imam Hussein aliuawa siku ya Ashura, yeye na watoto wake, yeye na vipenzi vyake, yeye na wajukuu wengine wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tukaja tukaisoma aya hii kwamba twatakikana tupende dhuria wa Mtume, tupende qurba wa Mtume ili tuwe tumemlipa Mtume. Twendeni tumlipe Mtume. Tukae Ashura, tuikumbuke Karbala, tukumbuke na yale mateso walioyapata watu Karbala, alafu na Mtume yuko mbele yetu, tunataka tumlipe na huku tukilifikiria hili jambo tukiwa Ashura, tutakuwa na hali gani? Tutafunga furaha? Tutafurahia Ibrahim, Musa na Isa, visa vilivyopangwa kuziba yale madhambi waliyofanya Bani Umayya. Huyu ni sehemu ya kwanza ya jawabu la al-Imam Hussein, ni nani al-Imam Hussein? Lakini tukitaka kumjua zaidi ni nani al-Imam Hussein, kwa nini tumhuzunikie al-Imam Hussein, kwa nini tumkumbuke al-Imam Hussein? Mambo yamepita tangu mwaka wa 61 Hijiria mpaka leo, nyinyi bado mwalia, bado mwapiga vifua, bado mwahuzunika. Hili ni swali tuulizwa kila siku, wengine wakishangaa. Unajua, unaweza ukawa washangaa jambo, lakini watu wakakushangaa wewe unaoshangaa, kwa nini washangaa? Unaweza ukamkuta mtu yuko katika mimbari ya Mtume katika msikiti, innal masajida lillah, yuko katika msikiti wa Mwenyezi Mungu, anashangaa kwa nini watu wamehuzunikia al-Imam Hussein. Kumbe sisi twawashangaa wale ambao kwamba hawataki kuhuzunika kwa al-Imam Hussein. Sasa twendeni kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twendeni tukamsome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twendeni tumuone Mtume. Mtume maisha yake yaenda mwisho mwisho, anatufundisha vipi tutaishi, anataka kutuachia wasia Waislamu. Yuko katika hijjatul widai, anawaaga Waislamu. Twende tukamwangalie Mtume aliwaambia nini maswahaba, aliwaambia nini Waislamu, alituambia nini sisi Waislamu, sababu ndio wasia wake wa mwisho mwisho na ndio utadumu mpaka yaum al-qiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ima kwa kuulizwa au kwa kuona lisanul hali ya watu wake, ataka kuwaachia mwongozo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwaachia maneno mafupi, maneno ambayo kwamba twashindwa kuyaelewa au watu wanashindwa kuyatafsiri, alafu wakafumba, wakaziba masikio yao, wakaziziba akili zao wasiweze kufikiri. Miongoni mwa wasia aliouacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa sisi Mashia ni maarufu sana, na siku zote tunazungumza zaidi na Mashia. Ule muda wa malumbano na kuchambua akida za watu wengine ule umepita. Sasa hivi ni wakati wa kueleza akida zetu, sisi tujitambue na wao wajitambue. Sisi tuwe na majawabu yetu na wao wawe na majawabu yao, sio watujibie wala sio sisi tuwajibie.
Sisi tuwe na majawabu yetu, kwa sababu ni imani inayotuhusu, na sisi tutaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Majawabu yetu yanatuhusu wenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila mtu ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Quran ziko aya zasema, ukitaka kufikiri usifikiri kwa makundi, fikiri ukiwa peke yako au zaidi, tafuta mtu wa pili, au tafuta mtu wa pili, sio zaidi, ndio utafikiri upate kwenye suluhisho. Ukitaka kufikiri zaidi upate ufike kwenye jawabu, fikiri ukiwa peke yako, alafu jiangalie, mimi niko peke yangu, nitakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu nikiwa peke yangu, nitaingia kaburini nikiwa peke yangu, akhera nitaenda kuulizwa nikiwa peke yangu, ima nitiwe motoni au nitiwe peponi. Fikiri ukiwa peke yako. Na ndio maana sisi twasoma zaidi yetu, tuyajenge yale tulionayo. Na ndio maana tukitembea kumhuzunikia al-Imam Hussein hatuna wasiwasi. Tumkumbuka al-Imam Hussein, nyoyo zetu zimetulia kwamba tuko kwenye haki. Wanababaika wengine. Leo ndio maana tukimuitika al-Imam Hussein tunamuitika kwa sababu al-Imam Hussein Karbala aliita na wito wake bado unaita, na mpaka leo lazima tuseme labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kwamba mimi nimewaachia vitu viwili. Ukija na utangulizi huu, tembea muulize Muislamu yoyote, Mtume alituachia vitu viwili, utapata jawabu mbili. Jawabu la kwanza la mrengo wa Bani Umayya, narudi pale pale, mimi mirengo yangu ni miwili ile nakwenda nayo. Mrengo wa Bani Umayya wanasema Mtume ametuachia Qur'ani na Sunna, na ndio maarufu Qur'ani na Sunna. Lakini ukienda kwa Mtume ametuachia nini? Mtume unatuachia nini? Jawabu lake tulipata. Mafundisho ya Mtume, Mtume unatuachia nini? Mtume anatuambia nimewaachia Qur'ani na itra, Qur'ani na itra, kizazi changu. Na lo maarufu ni Qur'ani na Sunna. Ahli Sunna wana vitabu vya kwanza vya hadithi sita kabla ya kwenda vingine vyenye nguvu, vyenye kutegemewa. Vile sita ndo vilivyopewa thamani kubwa na nguvu kubwa. Ikianza Bukhari ikaja Muslim, nenda katika vile sita, hadithi hiyo haipo, haipo, lakini ndiyo iliyotiwa nguvu. Mimi ni mwana sunna, mimi ni kadha. Mtu akisema mimi ni Shia, mimi ni Itra, mimi ni Ahlul Bait, mtu anashangaa. Lakini mtu akisema mimi ni mwana sunna, inaonekana kajibu jawabu sahihi, lakini sio jawabu la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu ba'di abada, mimi nimewaachia vizito viwili, mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu mimi milele, hampotei. Ni vitu gani hivyo viwili? Mtume akatuambia kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Wote tuijua Qur'an, wote tuithamini Qur'an, mpaka ndoa zinafungwa kwamba mahari ni Qur'an. Tunavyoithamini Qur'an. Lakini Mtume katuachia Qur'ani na kitu cha pili. Cha pili ni nini? Akasema wa itrati ahla baiti, na salli ala Muhammad, na kizazi changu ahlu baiti wangu. Hivi vitu viwili Qur'ani na ahlul baiti, fa innahuma Watu wanao wanajua. Fa innahuma, hakika hivyo viwili, lan yaftariqa, havitopambaukana, vitatembea vyote viwili, hata yarida alayya alhawd, mpaka virudishwe kwangu mimi yauma alqiyama. Hivi vitu viwili vitatembea sambamba mpaka yauma alqiyama. Twendeni sasa tuulizane, hivi vitu viwili viko wapi? Qur'ani tunayo kila mahali. Itra wako wapi? Itra wako wapi? Banu Umayya hawana jawabu, sababu wamekoma kitabu Allahi wa sunnati. Lakini unapokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unapokuja kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, unapowauliza Qur'ani na itra viko wapi, kila siku utatolewa, kila siku utapewa. Twendeni, twendeni turudi pale kwa Mtume, tuanzie kwa Mtume alafu twendeni mbele. Mtume sallallahu alayhi wa sallam mwaka wa 11 Hijiria aliaga dunia. Twendeni, Mtume ametuachia usia kwamba ametuachia Qur'ani na itra. Qur'ani na itra alotuachia Mtume baada yeye kuondoka, sisi twasema nyinyi kazi yenu kutafuta ni nini? Sisi wafuasi wa Ahlul Bait twasema, na ndio maana nikasema tangu mwanzo twasoma yetu, hatusomi watu wengine. Sisi twasema alipokufa Mtume tulikuwa na Qur'an, hii Qur'ani tulionayo, lakini tulikuwa na itra, naye ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Ametuachia Ali na Qur'an, tena akiwa anatukabidhi Ali katika Ghadir Khum kwamba mimi naondoka na waachia Qur'an na Ali ndio atakayewaongoza. Sasa kama mtu alijitokeza akampinga Ali, kama mtu alijitokeza akamuua Ali, hatuwezi kuwa na shaka na Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuuawa Ali. Tutakuwa na shaka, bali tutakuwa hatuna shaka kwamba alompinga Ali, alomwacha Ali, alomuua Ali, huyu ndio kwenye upotevu. Alipokufa Ali ibn Abi Talib, tunayo Qur'an, tuna itra. Itra ni nani? Ni Al-Hasan, Al-Imam Al-Hasan alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa wafuasi wa Ahlul Bait tuamini kwamba alipokufa Ali ibn Abi Talib vitu viwili zile thakalaini zipo, ni Quran na Hasan. Alipouawa al-Imam al-Hasan, bado tuna vizito viwili, tuna Quran, tuna Hussein. Hussein ndo sehemu, ndo mzigo wa pili wa ule mzigo aliotuachia Mtume, Qur'ani na Itra. Hussein ndo sehemu ya pili, na yeye ndo ataitafsiri Qur'an, si mwingine yoyote.
Wasomeshe hao salawat.
Na Allahumma salli ala Muhammad. Na siku alipouawa al-Imam Hussein, hakuuawa Hussein kama Hussein ibn Ali, aliuawa Hussein akiwa yeye ni itra, akiwa yeye ni thiklu thani, ni kizito cha pili cha kushikamana nacho, ndo tuwe sawa, ndo Uislamu wetu uwe kamili. Karbala, Qur'ani ilikuwa inaondoshewa sehemu ya pili, mizani ina pande mbili, ndo ikae sawa. Siku ya Ashura Qur'ani iliondoshewa mtafsiri wake, mfasiri wake, ikabaki Qur'an kama Qur'an, lakini ule thiklu thani, ule uzito wa pili, ule mtafsiri wa Qur'ani ndo alouawa Karbala. Twendeni sasa, hivyo vizito viwili. Alipouawa al-Imam Hussein, akasimama thiklu thani ni al-Imam Zainul Abidin Ali. Allahumma salli ala Muhammad.
Nenda mpaka kwa al-Imam al-Baqir, nenda kwa al-Imam Jafar as-Sadiq, nenda kwa al-Imam al-Kadhim, nenda kwa al-Imam Ali ar-Ridha, nenda kwa al-Imam Muhammad al-Jawad, nenda kwa al-Imam Ali al-Hadi, nenda kwa al-Imam al-Hasan al-Askari. Leo tupo kwenye zama za al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad Muhammad wa ali Muhammad. Tunapoishika Quran, tuna sehemu ya pili aliyotuachia Mtume ambaye ni Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ndiyo anayesimama upande wa pili, ndo Uislamu wa mtu uweze kukamilika. Na lao tutatia shaka haya tunayosema, na hatuna jawabu lingine la kuonyesha kwamba Mtume ametuachia vizito viwili. Quran tunayo mkononi na itra. Kama huna jawabu la itra umeshapotea. Kama huna jawabu la itra ni nani, leo uko na nani, utakwendaje na mpaka kwa Mtume mpaka yaum alqiyama? Kwa sababu Mtume anatuambia hata yarida alayya alhaud, mpaka yaum alqiyama hivi viwili havitopambaukana, viko pamoja, vinatembea pamoja. Leo lazima uwe na vyote pamoja. Usipokuwa na vyote pamoja utakuwa umepotea.
Salawat.
Allahumma Muhammad. Sasa tunapoiangalia Ashura, sisi tunapowazungumza maimamu hatuzungumzi mtu wa kawaida. Tunapomzungumza Ali ibn Abi Talib hatuwezi kumfananisha na mtu mwingine yoyote. Ali ibn Abi Talib ni number 1 baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wasitusingizie mengine, wasitusemee kwamba sisi twafadhilisha Ali kuliko Mtume. Haya wanatusemea sisi, twasema Ali ndio namba 1 baada ya Mtume, baada ya Mtume, sio mwingine yoyote. Khalifa wa kwanza ni Ali, alipoondoka Ali ni Hasan, alipoondoka Hasan ni Hussein. Na leo tunapomzungumza Hussein twamzungumza imamu wa tatu. Tunapomzungumza Hussein twalikuza la Hussein, kwa sababu la Hussein ndo linatupa tafsiri zote za huku nyuma. Hussein ndo anatoa tafsiri kwa nini watu walimchukua Abubakari akawa khalifa wa kwanza asiwa Ali. Hussein ndo anatafsiri. Hussein ndio anatoa tafsiri kwa nini Umar awe ni khalifa wa pili sio Ali abaki kwenye ukhalifa. Hussein ndo anatoa tafsiri kwa nini Uthman awe ni khalifa wa tatu. Tafsiri hiyo inatolewa na Hussein. Karbala ndo tafsiri yoyote haya, ndio maana tunaikuza Karbala.
Salawat.
Muhammad. Kama hujarudi kwa Hussein hutopata jawabu kwa nini Uthman ibn Affan aliuawa Madina, ndani ya Madina, wakati amezungukwa na maswahaba. Watu wakaja kutoka Misri wakamuua, wakamzunguka siku 40 mpaka wakamuua bila kutetewa na Waislamu wa Madina, bila kutetewa na maswahaba. Tafsiri hii hakuna mtu alionayo isipokuwa utaipata kwa al-Imam Hussein.
Labbaik ya Hussein.
Labbaik ya Hussein,
Labbaik ya Hussein.
labbaik ya Hussein. Kwa hili ndio maana twalikuza la al-Imam Hussein. Tunamjua Muawiya ndio alioangamiza Uislamu, tunajua Bani Umayya ndio waliovunja vunja Uislamu kupitia kwa al-Imam Hussein. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha kwamba Husainun minni, nimemzaa mimi, ni wa kwangu huyu, anatokamana na mimi, lakini wa ana min al-Husain, mimi pia natokamana na Husain, kwa sababu Husain ndio atakayehuisha Uislamu niliokuja nao, ndio atakayeondosha tashwishi za Uislamu mwingine, abakishe Uislamu niliokuja nayo, ili Uislamu niliokuja nao ubaki. Alislamu Muhammadiyul wujud, lakini Husainiyul baqa. Al-Imam Hussein ndio anaweza akatoa tafsiri zote hizi, Al-Imam Hussein. Na ndio maana katika shiar na maneno aliyozungumza Al-Imam Hussein katika uwanja wa Karbala na katika misimamo mingi ambayo kwamba aliokuwa akisafiri tangu anatoka Madina mpaka Maka, kutoka Maka mpaka Karbala mpaka kuuawa, Siku zote alikuwa anasema nataka niurudishe Uislamu wa baba yangu Ali ibn Abi Talib na Uislamu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu Uislamu wa Ali na Mtume ni tofauti na Uislamu wa watu wengine. Ndio maana al-Imam Hussein asema nataka niurudishe. Leo tukatumsomea al-Imam Hussein kiakida zaidi, tujiimarishe zaidi sisi. Maswali ni mengi tunaulizwa, lakini ya kimzaha mzaha. Sisi hatuko na mzaha. Watu wakiona mara nyingi wanaona tunafanya mzaha. Hatuko mzaha na al-Imam Hussein, hatuko na mzaha na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hatuko na mzaha na al-Imam Ali. Sisi tuko na Mtume, tuko na Ahlul Bait, tumeshika vile alivyotuamrisha Mtume, Qur'ani na itra, na tutakwenda na itra ili tupate Uislamu halisi.
Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein. Ndio maana tukipita barabarani watu wanafanya istizai, sisi hatuko wala hatuko habari nao, wala hatuwaoni, wala hatujui wanachokifikiria. Sisi tuna letu tunalolijua nalo ni Uislamu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Uislamu aliotuachia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tuko na Hussein, si kwamba ni mjukuu wa Mtume tu, ni mjukuu wa Mtume lakini plus ongeza ni imam, ongeza ni itra, ongeza yeye ndo msaidizi wa Qur'ani kufikisha Uislamu. Sasa tunapokuja kumjua al-Imam Hussein hivi, tukisikia al-Imam Hussein amekuja mtu akamuua, lazima tumlani, na tunamlani mpaka yaum al-qiyama.
Sema, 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 sema.
Tunapokuja kumjua kuna mtu anamfanyia istizai al-Imam Hussein, tunamlani kwa sababu yuko pamoja na Yazid mpaka yaum al-qiyama.
Asante, sema.
Hivi mnataka kuniambia nini? Yaani mtu ni Muislamu kabisa aweza kukubali mjukuu wa Mtume auawe Karbala, asafirishwe? Nenda kwenye Google, kaangalie Google Map, uangalie ramani aliyopita al-Imam Hussein. Kichwa cha mjukuu wa Mtume, kichwa cha Hussein kimewekwa kwenye mkuki, chasafirishwa kutoka Karbala Iraqi kikaenda mpaka Najaf, kutoka Najaf kikapelekwa mpaka Damascus Syria, tena kupitia Lebanon, kupitia Turki. Kichwa kimepita nchi tatu au nne, chapelekwa kwa Yazid ibn Muawiya. Hebu kaangalie ile ramani, kichwa kimepitishwa, alafu pembezoni na kila kituo kichwa kinapita, watu wanapiga ngoma, wanashangilia. Hivi wataka kuniambia kweli huo ndio Uislamu? Hivi wataka kuniambia wale watu walikuwa na aya inni la as'alukum alayhi illa mawaddata fil qurba? Kweli walikuwa na mawadda na qurba? Wamuue mjukuu wa Mtume, wabebe kichwa chake, alafu mtu ashangilie kichwa kikitembezwa. Tumesikia kiswa cha Ali al-Asghar. Al-Imam Hussein amesimama, Al-Imam Hussein akiwa itra, akiwa kipenzi cha Mtume. Al-Imam Hussein alikuwa akija Mtume anaswali, Al-Imam Hussein akapanda mabegani shingoni kwa Mtume, Mtume anaswali, anazidisha sijida ikawa ndefu mpaka Hussein ashuke. Leo Hussein amesimama mbele, ana mtoto amembeba, anaomba maji. Hussein ni wa kunyimwa maji? Hussein ni wa kuuawa na kiu? Hussein kweli twampenda Mtume, twawapenda itra, ndo malipo ya Mtume. Kweli Hussein ndo wa kuuawa mtoto wake Ali al-Asghar achinjwa mikononi mwake? Unaweza ukawa unashangaa, lakini hatushangai. Al-Imam Hussein hatuna shaka naye, kwa sababu tuliachiwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye ndio kila kitu. Kipindi chake yeye mwenyewe siku hiyo alikuwa anawaambia, amwambia Mwenyezi Mungu, ilahi innaka ta'lam annahum yaqtuluna rajulan Wewe Mwenyezi Mungu unajua kabisa hawa watu wanamuua mtu laisa ala wajhi al-ardh ibnu binti nabii ghairi. Wanajua kabisa hapa kwenye ardhi hii hakuna mtu kama mimi, lakini wanamuua, na wewe unaona. Haya ndio maisha walioishi, ndio misingi waliotujengea Banu Umayya. Hiki ndo kitu kilichofanywa na Saqifa. Haya ndio yaliyojengwa na khilafa ambayo kwamba haikuwa sahihi, sababu khilafa sahihi ni ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya Itra. Khilafa sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Ghadir Khum ya Ali ibn Abi Talib, ndio khilafa sahihi. Sasa usahihi wake na ubatili wa fikra zingine, ubatili wa ukhalifa mwingine, ubatili wa ukhalifa wa Bani Umayya, ubatili wa khilafa ya Uthmania, ubatili wa khilafa ya Abbasia, yote tafsiri yake ni al-Imam Hussein alayhi salam. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Tunaposema Ashura ndo kila kitu, kule yawmin Ashura, kullu ardhin Karbala. Al-Imam Hussein ndo suluhisho la ikhtilafu za Kiislamu zilizopo ni al-Imam Hussein. Na kama wataka kujua vizuri zaidi, nenda kaisome tarehe ya Kiislamu, kisha uangalie wale walioshiriki pamoja na Banu Umayya wakamuua al-Imam Hussein. Walipomuua al-Imam Hussein, walibaki na msimamo ule au waliwageukia Banu Umayya, au walijuta baada ya kujua ukweli? Na mara nyingi tunasema ukitaka kuisoma siasa msome al-Imam Hussein. Ukitaka kudhulma, ukitaka kuisoma dhulma na kuijua dhulma, nenda kamsome al-Imam Hussein alivyopambana na dhulma. Suluhisho la al-Imam Hussein, tafsiri sahihi al-Imam Hussein. Waangalie watu wa Iraq, wale ambao kwamba waligeuzwa na Banu Umayya, wakanunuliwa, wakamuua al-Imam Hussein. Baada ya hapo waligeuka. Nenda mkamsome Umar ibn Saadi, mtoto wa Saad ibn Abi Qas, mtoto wa sahaba, yeye ndo aliongoza jeshi la kumuua al-Imam Hussein. Kwa nini alikubali kwenda kumuua al-Imam Hussein? Je, alibaki kwenye msimamo ule? Je, alipata yale aliyoahidiwa? Ndio utajua kwamba tamaa ilicheza dauri yake, ilicheza mchezo wake kwa Umar ibn Saadi, ndo akamuua al-Imam Hussein. Leo inaweza katoka propaganda kwamba Mashia ndo waliomuua al-Imam Hussein. Umar ibn Saadi ndo alikuwa kiongozi, mtoto wa sahaba. Shimru ni Mquraish, ndo alioshika kisu akamkata shingo al-Imam Hussein, ni Shimru. Huyo Shia yupi? Tuambieni. Lakini haya mambo yote yatakayosomwe tuingize akilini, tuyaangalie yako vipi, tujue ukweli uko wapi. Uislamu aliotuachia Mtume ni upi? Karbala ni pazito. Karbala ni fundisho. Karbala ndio kuna Uislamu sahihi. Karbala ndio kuna madhhabi sahihi. Karbala ndio kwenye tafsiri ya Qur'an, kwa sababu Karbala ndio aliouawa Ibn al-Quran, msaidizi wa Qur'an, mmoja katika vitu vizito viwili tulioachiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaposoma kisa cha Karbala waona al-Imam al-Hussein auawa na kundi la jeshi la Yazidi la watu 30,000. Unawasoma maswahaba wa al-Imam Hussein. Al-Imam Hussein na maswahaba zake hawazidi 150. Unashangaa kwa nini? Usishangae kwa nini. Wewe jiulize nyumbani kwako.
Nyumbani kwako kama mko 10, wangapi mnaswali? Au una nyumba umejenga umeweka wapangaji 10 ndani yake, angalia wale wapangaji 10 wangapi wanaswali. Kama hawakuwa mmoja, kwa nini wale wengine hawaswali? Kwa sababu Bani Umayya walicheza mchezo wao. Bani Umayya waliuzima Uislamu. Lau leo kama Husaini angeachiwa, Ali ibn Abi Talib angeachiwa, Al-Hasan angeachiwa, Itra wangeachiwa nafasi yao, pasingekuwa na mtu asoswali katika hii dunia. Wote wangekuwa ni Waislamu. Yote haya tunayapata siku ya Ashura. Al-Imam Hussein alikuwa anasema, mimi nimetoka na sitaki chochote isipokuwa ni Islam. Nataka Islam, nataka kutengeneza yale yaliyoharibika. Uliharibika jambo gani? Ni mengi, nimetoa mifano. Miongoni mwa mifano muhimu tumewahi kuisema na tutaisema kila wakati mpaka watu yawaingie akilini mwao. Miongoni mwa mifano muhimu, kwa nini Saidina Uthmani aliuawa Madina na watu na wakati maswahaba wanamzunguka? Kwa nini mtoto wa Saidina Abubakar Muhammad bin Abi Bakar aliuawa Misri, kiwiliwili chake kikachukuliwa, ukatafutwa mzoga wa punda, ukapasuliwa, akatiwa ndani, ikatiwa moto? Kwa nini? Kwa nini Waislamu ilifika mahali wakawa wanatawaliwa na Yazid ibn Muawiya, mlevi, muuaji, yeye ndo mtawala? Ilikuwaje Waislamu watawaliwe na mtu wa namna hiyo? Kwa nini? Majawabu yako kwa al-Imam Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Kisa cha al-Imam Hussein ni kizito. Twendeni Karbala tukaangalie Karbala kulitendeka nini siku hiyo kama leo. Pale tunaposhangaa tukaona mashia wanafanya kitu gani, lakini hebu twendeni Karbala uiangalie Karbala itakufundisha nini. Nenda kaisome Karbala, nenda kaiangalie Karbala. Karbala kuna jeshi la Banu Umayya, Karbala kuna jeshi la al-Imam Hussein na watu wachache. Waangalie al-Imam Hussein anashurutishwa imma abai aape kiapo cha utiifu cha kumtii Yazidi ibn Muawiya, mlevi, mzinifu, muuaji, au al-Imam Hussein abaki kwenye Uislamu au wawe yeye na watu wake. Lakini al-Imam Hussein achagua Uislamu sababu ndio wenye thamani, na ndio maana wafuasi wa al-Imam Hussein walipambana mmoja baada ya mwingine na kila mtu akiuawa. Tunapolisoma tukio lile, naomba kila mtu afikirie kama mimi leo ningekuwa Karbala na al-Imam Hussein, ningekuwa upande wa Yazid ibn Muawiya au ningekuwa upande wa Hussein? Wale masahaba wa al-Imam Hussein waliochagua upande wa al-Imam Hussein ndio wenye thamani au ni wale upande wa pili? Na ndio maana al-Imam Hussein alikuwa anasema mimi sijui maswahaba kama maswahaba wangu. Thamani ya maswahaba wa al-Imam Hussein ni kubwa sana kuliko sahaba yote, kwa sababu mawqif, mahala walipokuwa na msimamo waliokuwa nao, walikuwa hawawezi, huwezi kuwafananisha na mtu mwingine yote. Nenda wasome, nendeni mkawasome mmoja baada ya mwingine. Wamemwambia al-Imam Hussein, wewe na familia yako kaa pembeni kwanza, sisi tupambane. Mpaka wakamalizwa mmoja baada ya mwingine. Walipomalizwa ikafuatwa familia ya al-Imam Hussein, wajukuu wa Mtume wakauawa mmoja baada ya mwingine. Nendeni mkasome mpaka ilipofika zamu sasa ya Al-Abbas, Abul Fadhl Al-Abbas. Leo ukienda kwenye historia humjui nani Abul Fadhl Al-Abbas. Leo mmesikia shairi limeimbwa hapa, mnaweza mkashangaa kwa nini limeimbwa shairi hili. Shairi hili alolitunga Amesikiliza maswaibu ya siku 10, akamsoma Ali al-Asghar katika hizi siku limkamuathir, akaimba mashairi haya, na ndio mara ya kwanza kumsikia Ali al-Asghar. Hawa watu hawamjui Ali al-Asghar. Kama watakao kujua watu hawamjui Ali al-Asghar, kawauliza Abbas ni nani, hawamjui. Hawamjui Abbas ni nani. Al-Abbas ilipofika zamu yake, Abbas ambaye kwamba alikuwa ndo mshika bendera wa al-Imam Hussein alayhi salam, alipoona sasa wasahaba wa al-Imam Hussein wote wameuawa, familia ya al-Imam Hussein imeuawa yote, kabaki yeye na ndugu zake wa baba na mama. Akawaambia ndugu zake watatu, ndugu zangu, hapa sasa nataka niwaone nyinyi mmetangulia kumhami al-Imam Hussein. Huyu ni kaka yetu, lakini huyu ni imam. Na Al-Abbas siku zote wakati anamtetea al-Imam Hussein alikuwa anamtetea kama imam, alikuwa anamtetea kama itra. Maneno yake mengi, ukisoma kisa cha Karbala, Al-Abbas alimuita al-Imam Hussein kaka mara moja tu, lakini wakati wote anamuita imam, anamuita itra, kizazi cha Mtume, kwa sababu alikuwa anaishi na itra. Abbas, Abul Fadhl Abbas yamemshinda haya, awaamrisha ndugu zake, nendeni, nataka niwaone mlilipiza, nataka niwaone mmepambana. Ndugu zake wakapambana na wote wakauawa, mmoja baada ya mwingine. Kulikuwa na Uthman, kulikuwa na Jaafar na kulikuwa na Abdullah. Alianza Abdullah akauawa, akaja Uthman akauawa, akaja Jaafar akauawa. Abul Fadhl Abbas akabaki peke yake, yeye ndo mshika bendera, lakini ndo sahaba peke yake wa Imam Hussein amebaki, ndo Ahlul Bait peke yake alobaki na Imam Hussein akiwa mtu mzima, na alikuwa anaweza kupambana. Al-Abbas akamwambia Imam Hussein, sasa mimi nimeshindwa kuvumilia, naomba na mimi nipe ruhusa nikapambane na hawa maadui. Al-Imam Hussein akamwambia, ya akhi, anta sahib liwai, wewe ndio mshika bendera yangu. Al-Abbas amwambia, qad dhaqa sadri min haula'i almunafiqin, kifua changu kimekuwa kizito kwa hawa wanafiki, nataka nikatipize waliotufanyia, nataka nikapambane. Al-Abbas, Al-Imam Hussein alayhi salam akamwambia, kabla hujaenda kupambana, kwanza nenda kawatafutie maji watoto. Watoto wana kiu kali, mama zao wanalia hawana maziwa, watoto wanalia wamekauka, miili yao imekauka kwa kukosa maji, damu zimekauka kwa kukosa maji. Nenda kwanza kawatafutie watoto maji. Fikiria, anaokwenda kuomba maji ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Al-Abbas akaenda akasimama mbele ya maadui, akawa anaongea nao, awaambia, jamani, tunaomba mwape maji watoto. Mmeshaua masahaba wa al-Imam Hussein, mmeshaua watoto wa al-Imam Hussein, mmeshawaua Ahlul Bait wake, naomba mtupe maji, mwape maji watoto, tayari wanauawa na kiu. Lakini awaambia, kama hamtaki pia kumpa maji Hussein, mwacheni aende zake, aende huko, yeye atawaachia Hijaz na Iraqi muishi nyinyi, muishi miji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aende huko Rum na tena Hindi na sehemu nyingine yote. Lakini alikuweko Shimru. Shimru adui wa Mwenyezi Mungu, yeye akapiga ukelele, akamwambia Abbas yabna Abi Turab, ewe mtoto wa Abi Turab ambaye ni Ali ibn Abi Talib, asema lau kana wajhu al-ardhi kullahuma, lau ardhi yote ingekuwa ni maji, wa huwa tahta aidina, Na hayo maji yakawa kwenye himaya yetu, yakawa kwenye miliki yetu, lama sakainakum minhu qatratan, hatuwezi kuonyesha hata tone moja, isipokuwa mpaka msalimu amri. Haya ndio majawabu ambayo kwamba aliyopata Abbas alipokwenda kuyaomba maji. Al-Abbas akarudi kwa al-Imam Hussein kumpa jawabu al-Imam Hussein kile ambacho kwamba alichojibiwa baada ya kuomba maji. Lakini Al-Abbas anamhadithia al-Imam Hussein, akasikia vilio vya watoto vikipiga kelele, vyahitaji maji, vyamlingania Abbas kwamba wewe ndio utatuletea maji, wewe ndio utatusaidia. Al-Abbas akaenda akachukua chombo cha maji, akachukua kiriba kile akakibeba, akawa aenda afuata maji ili awaletee watoto maji. Al-Abbas alikuwa ni mtu shujaa, mtu mwenye nguvu, amezaliwa katika familia shujaa, baba shujaa, mama shujaa. Nenda kasoma historia vile al-Imam Ali alivyomuoa mama yake Al-Abbas. Abbas kwa ushujaa wake, mbele yake kuna kundi kubwa la watu 30,000. Akachukua kiriba cha maji, akapasua lile kundi, akaenda mpaka akafika mto Furat, akayapata maji. Al-Abbas akawa ayaona maji, ana kiu kali, ataka kuyanywa maji, lakini akumbuka familia ya Mtume kule inalia kwamba siwezi kunywa maji mpaka niwapelekee maji. Al-Abbas akateka maji, akawa apeleka maji kwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua kule kuna kina Aliul Asghar, kuna mama zao, kuna wanawake, kuna watoto, kuna kila aina ya mtu wanahitaji maji. Akawa arudi, aenda Al-Abbas, na huku akisema kwamba mimi siogopi kufa, mimi nataka nikaonyeshe maji watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa aenda huku anapambana, huku akirusha upanga kulia na kushoto, akiwaua baadhi ya maadui. Lakini katika ile hatua zake anazokwenda na vile alivyokwenda, na unajua kupigana na mtu muoga kuko namna gani, kukawa kuna adui mmoja, adui wa Mwenyezi Mungu, yeye akajificha kwenye kigogo cha mtende, akajificha akimsubiri Abbas apite pale, naye ni Zaid ibn Ruqad al-Jahani, akajificha katika kigogo cha mtende. Abbas anapita akamkata mkono wake wa kulia, akawa Abbas mkono ulioshika upanga umekatwa. Al-Abbas ashakatwa mkono wa kulia, akachukua upanga kwa mkono wake wa kushoto, na huku amebeba kiriba chake shingoni, akaendelea na safari, huku akiwaambia kwamba mimi, nyinyi hata kama mmekata mkono wako wa kulia, wallahi in qata'tum yamini, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hata kama mmenikata mkono wangu wa kulia, inni uhami abadan an dini, mimi bado nitaitetea dini yangu, wa an imami sadiqil yaqini, bado nitamtetea imam, bado nitamtetea Imam al-Husayn ni imam, wa inni ana al-Abbas aghdu bisiqa, na mimi ni Abbas naenda kuonyesha watu. Akaendelea na safari hali ya kuwa amekatwa mkono wake wa kulia, huku amebeba maji na ameshika upanga wake upande wa kushoto. Al-Abbas akaenda akakuta tena adui mwingine wa Mwenyezi Mungu, naye ni Zaid ibn Ruqad, naye ni Hakim ibn Tufail, kajificha kwenye gogo lingine la mtende, akamsubiri mpaka Abbas alipofika pale. Tufail akamkata Al-Abbas mkono wake wa kushoto, ikawa sasa Abbas hana mkono. Fikiria, hebu mfikirie yule shujaa anapokuwa kwenye farasi, anatembea na farasi wake. Tasawar, yani hebu twendeni na taswira ya msafara wa Al-Abbas. Abbas amebeba maji, Abbas amekatwa mkono wake wa kulia, Abbas amekatwa mkono wake wa kushoto, bado yuko juu ya farasi. Hebu tasawar, hebu twendeni kwenye taswira tuangalie, lau Abbas ataanguka, mtu ana Abbas amekatwa mikono yake miwili, atapambana na kitu gani?
Ikawa maadui wanatupa mishale kila upande, kila mtu anamtupia mshale, mara mshale huu umempiga hapa, mara mshale ule umempiga pale. Bahati mbaya, miongoni mwa mishale iliyomkosesha nguvu Al-Abbas ni mshale uliokwenda kupiga kiriba cha maji na maji yakamwagika. Anapeleka nini? Akienda kule atamwambia nini Ali al-Asghar? Atamwambia nini Sukaina? Atawaambia nini familia ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Abbas akakosa nguvu, lakini ukaja mshale mwingine ukamdunga kifuani. Abbas akaendelea kukosa nguvu, lakini ukaja mshale mwingine ukaja ukasimama kwenye jicho lake, akawa Abbas hana nguvu tena. Akaja adui mwingine wa Mwenyezi Mungu akampiga Abbas kwa mtarimbo wa chuma kichwani kwake na ukampasua utosi wake. Abbas akaanguka ardhini na huku akiita, ya alaika minni salam aba Abdillah, alaika minni salam aba Abdillah, adrikni akhi, ewe ndugu yangu nakutolea salamu aba Abdillah, njoo niokoe, adrikni akhi. Al-Imam Hussein akasikia kilio cha Abbas, akaja mbio mpaka kwa Al-Abbas. Anamkuta Abbas amelala chini, hana mikono. Anamkuta Abbas mishale imemsimama katika mwili wake. Amkuta Abbas mshale umesimama katika jicho lake. Amwambia Abbas, vipi? Amwambia ndo hali hii ambayo kama unaoniona imempata, hao maadui wamenimaliza. Al-Imam Hussein amsogelea Abbas, anamwambia ndugu yako anataka kufanya nini? Al-Imam Hussein amwambia nataka nikuchukue nikupeleke kwenye mahema, lakini nikupeleke kwenye mahema tutawajibu nini watoto? Tutawaambia nini? Wao wanakusubiri uende na maji, mara nakupeleka wewe ni maiti, nitakupelekaje? Al-Imam Hussein alikamwacha Al-Abbas pale pale alipo. Na ndio maana ukienda kwenye ziara ya Al-Imam Hussein na Abbas utaona kaburi la Abbas liko mbali na kaburi la Al-Imam Hussein. Al-Imam Hussein akamwacha Abbas akarudi kwenye mahema. Akaja Sukaina amuuliza Al-Imam Hussein, yuko wapi ami yangu? Aina ammi? Ategemea Abbas atakuja na maji, anamuuliza ami yangu yuko wapi? Al-Imam Hussein amwambia Sukaina kwamba Abbas ameuawa, maadui wamemuua. Zainab akasikia jawabu la Al-Imam Hussein kumjibu Sukaina kwamba maadui wamemuua Abbas. Zainab akapiga ukelele, wa akha wa Abbasa, ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu Abbas, ewe Abbas, ewe muhami wetu. Vikawa ni vilio katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hii ndio ilikuwa hali ya Karbala, vilio vikatawala, wakawa hawajui wafanye nini. Walikuwa wanamjua wale ambao kwamba ndio muhami wao, ndio mtetezi wao, ndio mlinzi wao, lakini leo Abbas ameuawa. Al-Imam Hussein akasimama na huku akiwaangalia ndugu zake na watu wake na wanawake, akiangalia upande wa pili, aangalia maswahaba zake wamelala wote kama vichinjo vilivyochinjwa, wote wamelala, na huku upande wa pili anasikia vilio vya watoto. Al-Imam Hussein akawa aita, hal min dhabin an harami rasulillah, hal min muwahhidin yakhafu Allah fina, je, kuna mtu yoyote anayeamini Mwenyezi Mungu na kwetu sisi? Kuna mtu yoyote anatakwa na anamwogopa Mwenyezi Mungu kwetu sisi? Hal min mughithin yarju Allah fi ighathatina, je, kuna mtu yoyote ambaye kwamba anamwogopa Mwenyezi Mungu kwa kututetea sisi? Vikawa ni vilio vya wanawake. Al-Imam Hussein anaita, hajibiwi, anaita, hapati mtu wa kuja kumnusuru. Ndio pale tunaposema Al-Imam Hussein aliita, sisi mpaka leo bado twaitika, kwa sababu Al-Imam Hussein aliita katika uwanja wa Karbala na hapati mtu wa kumnusuru. Tufikirie kwamba katika kundi la Al-Imam Hussein alikuwepo Al-Imam Sajjad, Al-Imam Zainul Abidin. Ni nani Al-Imam Zainul Abidin?
Al-Imam Zain al-Abidin yuko Karbala, ni mgonjwa, hajiwezi, hawezi kuamka, hawezi kushika upanga. Al-Imam Hussein asikia wito wa Al-Imam Sajjad, anasikia wito wa Al-Imam Hussein, asimama na maradhi yake, asimama na ugonjwa wake, achukua gongo ili aweze kulikita na kujiegemeza asimame, na huku upande wa pili avute upanga wake. Lakini Al-Imam Hussein alipomuona akamwambia dada yake Ummu Kulthum, mshike, mzuie huyo, huyo ndo itra, huyo ndo sehemu ya pili ya Qur'ani itakayobaki, mzuie huyo, ndo imamu anayebaki, mzuie huyo abaki kuulinda Uislamu. Al-Imam Zain al-Abidin akakalishwa, akarudishwa alale kwa sababu anaumwa, akabaki kwenye firashi lake. Al-Imam Hussein amebaki peke yake, akawaamrisha familia yake, nyamazeni, huu ni msiba umetupata, nyamazeni. Akaanza kuwaaga, akaenda kuwaaga. Katika kuwaaga, akiangalia hivi, anamwangalia mtoto wake Ali al-Asghar. Ali al-Asghar analia kulilia maji, akaita, nileteni mtoto wangu. Zainab akaenda akamchukua Ali al-Asghar kutoka kwa mama yake Rubabu, akambeba akampelekea al-Imam Hussein. Al-Imam Hussein akakaa naye, akawa anambusu, anambusu zile busu za mwisho mwisho, anambusu Ali al-Asghar, amwambia Ali al-Asghar, angalia hawa wanatufanya nini hivi, hawa kesho watakuwa vipi wageni wa Mtume? Watamwangalia vipi Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Wanakuwa wewe kesho watasimama vipi kwa Mtume? Hivi inakuwaje mtu akiwa Mtume ndo mgomvi wake? Yule mtu yeye mgomvi wake ni Mtume, mgomvi wake ni Hussein, ni Ali al-Asghar, ni Mtume. Yeye furaha yake ya Ashura inamuudhi Mtume, atakwenda kumwangalia vipi Mtume? Al-Imam Hussein akakibeba kile kichanga akaenda nacho mpaka kwa wale maadui, akawa anawarai wampe maji mtoto. Sisi watu wazima tumewakosea, je, hawa watoto vipi? Mpeni maji, mpeni maji Ali al-Asghar, mpeni maji mtoto wangu akuike apate kuishi. Binadamu mzazi kwa mtoto twajua yuko tayari yeye afe, lakini mtoto abaki, kizazi chake kibaki. Lakini kila alivyozungumza al-Imam Hussein, kila aliwarai watu wampe maji mtoto wake, akatokea mtu mmoja anaitwa Armala ibn Kahil al-Asadi. Huyu akamnywesha Ali al-Asghar mkuki uchungu, mkuki ule ukaingia kwenye koo ya Ali al-Asghar, ukachomeka katika koo ya Ali al-Asghar, ukamkata mishipa min alwaridi ila alwarid, ikawa imemchinja Ali al-Asghar. Ali al-Asghar akaaga dunia katika mikono ya al-Imam Hussein alayhi salam. Damu za churuzika, al-Imam Hussein akakinga mikono yake katika damu zile, ilipojaa akairusha juu, yasemekana damu ile haikushuka. Ikawa ndo jibu alolipata Ali al-Asghar, ndo jibu alolipata al-Imam Hussein, ndo jibu alolipata Itra. Haya ndo mapenzi waliofanyiwa na Banu Umayya. Haya ndo jibu ya aya innama la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Hii ndo mawaddata fil qurba iliyopatikana kwa Banu Umayya. Al-Imam Hussein ashindwa kurudi kwa mama yake, atamwambia nini? Mtoto nimemchukua leo narudi, wewe umemchukua mtoto wako waenda hata safari tu, haya umempakia kwenye baiskeli, hata umemwangusha, utarudi umemuua, unarudi kwa mama yake utamwambia nini? Al-Imam Hussein amemchukua mtoto mzima aenda kumwombea maji, anarudi mtoto ameuawa, atamwambia nini Rubabu? Atamwambia nini shangazi yake? Al-Imam Hussein akawa amekata tamaa na watu wale. Akatoka Al-Imam Hussein Kuelekea maadui, huku akaenda nao kila alipokusogelea hana tena sababu ya kubaki. Akachukua upanga wake, akaonyosha upanga wake, akawa anawaomba sasa, njooni kama mnataka kupigana na mimi. Akaanza kuomba barazi wabarizi, kila alokuja kwa al-Imam Hussein, al-Imam Hussein anammaliza. Kila alosogea kwa al-Imam Hussein, al-Imam Hussein anamuua. Kila walipopambana al-Imam Hussein anawamaliza, kwa sababu al-Imam Hussein ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Anajulikana Ali ibn Abi Talib kwamba ni shujaa, wanajulikana watoto wa Ali ibn Abi Talib kwamba wao ni mashujaa. Lakini kila walivyokwenda maadui wa Mwenyezi Mungu, Umar ibn Saad akanadi na kuwaambia kwamba huyo hadha ibn al-Anza al-Batin, hadha ibn Qattal al-Arab, mwangalieni huyo, msimchezee huyo, ndo ibn Qattal al-Arab. Hili neno wakati mwingine tu tunarudisha mashairi yetu nyuma, tusome kisa cha Karbala vizuri. Umar ibn Saad mtoto wa Saad ibn Abi Waqas anawaambia wale maadui kwamba hadha ibn Qattal al-Arab, Qattal al-Arab ni al-Imam Ali. Analeta ukabila hapa, anataka kuamsha ukabila, aamsha kishipa cha ukabila ili vita iendelee. Anamsifu Ali ibn Abi Talib ni Qattal al-Arab, sio shujaa wa Badr, sio shujaa wa Mtume, la, ni Qattal al-Arab. Hizi ibara ni nzito. Awambie msimchezee huyu, huyu mvamieni, huyu msogeleeni. Ndio pale sasa walipoanza kumpiga al-Imam Hussein kila upande, huyu amerusha mshale, huyu amempiga na upanga, huyu amerusha jiwe, mpaka ilipofika mmoja katika maadui wa Mwenyezi Mungu akamrushia al-Imam Hussein jiwe likampiga utoseni mwake, damu ikamwagika. Al-Imam Hussein damu imemfunika uso wake, hajui afanye nini, haoni anachopambana nacho, haoni anayomwelekea, huku akimpiga huku na kule, hatimaye mpaka wakamwangusha al-Imam Hussein chini. Walipomwangusha al-Imam Hussein wakaendelea kumpiga, wakampiga mpaka alipokuja mwisho, alipokuja adui wa Mwenyezi Mungu Shimru ibn Dhiljawshan, akaja akamsogelea al-Imam Hussein, akamkalia kifuani, akamchinja al-Imam Hussein alayhi salam kwa upanga wake.
في طفوفي تصفى زينب للعين وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا. للعين وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا.
Mwisho wa Imam Hussein washamchinja. Tuneni tuyasome haya mambo kwa vizuri. Washamchinja al-Imam Hussein, ametenganishwa kiwiliwili na kichwa, kichwa kiko kivyake, wanakihitaji watakaopeleke kwa Yazid ibn Muawiya. Kiwiliwili kiko peke yake pale. Al-Imam Hussein kiwiliwili bila kichwa. Maadui Umar bin Saad anaamrisha wapanda farasi waje wakikanyage kanyage kiwiliwili cha al-Imam Hussein. Kiwiliwili cha al-Imam Hussein cha kanyagwa na kwato za farasi, farasi wa vita. Hebu angalia, hebu angalia kiwiliwili cha al-Imam Hussein. Msome al-Imam Hussein. Twendeni tumwangalie al-Imam Hussein kwa mtazamo wa Qur'an. Twendeni tumwangalie al-Imam Hussein kwa mtazamo wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Leo kiwiliwili cha al-Imam Hussein ndio kinakanyaga kanyagwa na farasi.
Wakakichakaza kiwiliwili, kikachakazwa. Mpanda farasi sio mmoja, sio 10, wapanda farasi kwa idadi wengi wanakanyaga kanyaga, na kila mtu anayekanyaga kanyaga atapewa zawadi. Ndivyo walivyofanyiwa familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hivi ndivyo walivyofanyiwa Itra. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.